So tuliangalia pamoja kuhusiana na Crash 500 na nini ambacho ilikuwa inafanya jana sokoni mpaka kuweza kuingia kwenye point of interest kwa ajili ya kuendelea kubuy, na nikasema kwamba itaweza kubuy mpaka itakapofika kwenye this point here, this line. Maana yake ni kwamba opportunity za kubuy zitakuwa tayari, tunaweza kusema kwamba tutastop kufuatilia opportunity za kubuy mpaka tuone nini ambacho itakifanya kwenye hii line, tutaona hapo mbele. So here market yetu imeingia kama kawaida hapa kwenye point of interest. Jana ilikuwa bado haijaingia, nikakuonyesha leo sasa ndio imeingia kwenye point of interest na imebuy. So tuangalie sasa wakati ambapo imeingia kwenye hii point of interest ya kama jinsi ambavyo nimekuelekeza, na maeneo ambayo imeingia ni this point here. Tunaona market imefanya retest ya kuendelea kubuy, na sasa kwa kupata opportunity ya mtu kuweza kubuy hii trade, maana yake tulikuwa tuna dip down na market yetu up to this point ya market ambapo imeingia. Kama unaweza kuona vizuri hapo, market imeingia, okay, then ikaanza kubuy. So to this point here tutatakiwa kutafuta entry. Sasa tunawezaje kuipata entry sokoni wakati market ikiwa inafanya nini? Ina buy. Sasa nataka nikuelekeze siku zote kama ambavyo nimekuwa nikielekeza. Nimependa kutumia 15 minutes kwa hii Crash 500 kwa sababu ukishuka zaidi below 15 minutes utapata kwamba candles hazionekani vizuri. Labda nikuonyeshe hapa, candlestick ni kama hazionekani vizuri. Can you see? Candles unakuwa unapata tabu kidogo kuziona formation ya candlestick vizuri. Look together with me here. Yani inakuwa ni kama usumbufu fulani. Unaona candle jinsi ambavyo zimekaa. Okay? Inakuwa ni usumbufu fulani. So nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo ningeiona mimi entry yangu hapa kwenye 15, vile ambavyo candles zinakuwa zimekaa, ingekusaidia hata wewe pia hapo mbele kuwa na uhakika wa entry ambazo unaziingia. So hiyo unaweza kuziona candle pamoja na stick zake. Sasa wakati market imefungua imeingia hapa na inapoendelea kubuy, sawa, nataka nikwambia kwamba ikishaingia kwenye entry, only confirmation ambayo unaweza kuipata ili kuweza kuiconsider market yako uweze kuibuy ni mpaka uone ya kwamba kuna bearish candle down na kuna bullish candle up, alafu ile bullish candle body yake ikafunga above the body ya bearish candle. Nataka nikuonyeshe entry kadhaa hapa kwenye Crash 500. Crash 500 vya zimekuwa mara nyingi sio ngumu sana kama pair zingine kama unanifuatilia vizuri. Mfano, nataka nikuonyeshe entry zaidi ya moja hapa kwa ninachokisema. This one here is a bearish candle and here is a bullish candle. Then hii bullish candle imefunga above the bearish candle, body ya bearish candle hapo, na maana yake sasa wewe ulikuwa unaingia sokoni hapo, na kuingia sokoni hapa SL, siku zote nazungumza kwamba SL inawekwa chini ya hii stick ambayo ni ya bearish hapo, kwa chini ya hiyo stick ambayo ni bearish, then unaiacha market yako. Sasa iangalie, nitakuonyesha entry zaidi ya moja. Market imeendelea, imeenda, imeenda mpaka huko, then hii confirmation imekuja tena hapa, market imeendelea ika imevunja hii structure hapo, unaweza kuona imevunja, imeenda, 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 imefika huku tena ika give up. Can you see together with me? Wakati ambapo imenanilia hapa.
Ime return ikavunja na sasa nikuelezee vizuri hapa kwamba wakati ilipokuwa ina reverse market hapa tayari kulikuwa na nini? Kulikuwa na kitu kinaitwa kulikuwa kuna fair value gap. Okay, kulikuwa na kitu kinaitwa fair value gap. Hii hapo utaikuta hapo fair value gap hii hapo. Okay, so humu ndani tayari kulikuwa na nini? Kulikuwa na fair value gap, fair value gap hii hapo, this one ilikuwa ni fair value gap. Unaona, kwa market ilipofanya ku reverse iliingia ndani ya fair value gap, na baada ya kuingia ndani ya fair value gap, sasa nataka nikuonyeshe confirmation nyingine ambayo iliendelea nayo kwa ajili ya kubuy. Ngoja ni lock hii this one. Ngoja sasa nikuonyeshe hapa wakati imeingia kwa ajili ya kuweza kufanyaje, kuendelea na bullish. Confirmation ni zile zile kwamba kuna bearish candle, kuna bullish candle. Bullish candle imefunga above the bearish candle. Hii ni 15 minutes hapo, then una place trade yako. Nataka nikuonyeshe SL. SL ni chini ya hii stick ya bearish candle hapo. Kwa market imeendelea kubuy. Can you see? Market inaendelea, eh? Market inaendelea, inaendelea. Na sasa hapa ilipofika pia nataka nikuonyeshe kitu again. Okay? Hapa kuna fair value gap. Another one. Kuna this fair value gap here. Yeah. This fair value gap here. Okay. Then market ikarudi mpaka ndani ya fair value gap. Can you see? Na baada ya kurudi ndani ya fair value gap, tungeweza kuikuta market wakati imerudi ndani ya fair value gap humu ikatupatia confirmation zingine za kuendelea na trade yetu. So hii ndivyo ambavyo Crash 500 imefanya. Okay. Kwa hiyo nilielezea juzi, leo nimeielezea tena ikiwa ndani ya point of interest here, na tunaona tuna double entries ambazo zimeweza kufanya kazi sokoni. Okay, so unaweza kufuatilia video ambayo ilikuwepo jana, alafu ikawa imekusaidia kuona leo tumeendeleaje. Nitaiendelea kuianalyze hii Crash 500 day to day mpaka tuhakikishe kwamba tumeelewa, kisha nitahamia pair nyingine kama ambavyo nilifanya kwenye volatility ya 100 1S. See you another time.